For the public consumption. Gen Man is here.
Ni Oktoba 13 mwaka 2023, Davido pamoja na mkewe Chioma walifanikiwa kupata watoto mapacha, na hii ikiwa ni habari kwa positive baada ya mwaka mmoja uliopita kumpoteza mtoto wa kwanza, yani mtoto wa kwanza kati ya Chioma and Davido. So kwa mwaka uliopita walifanikiwa kupata watoto mapacha, na taarifa hizi zilivujishwa, yani Davido na Chioma alikuwa hawajapanga taarifa hizi kuziweka hadharani, na ndio maana baada tu ya video kuvujishwa zikuonyesha kwa kutoka hospitalini huko nchini Marekani, Davido alimind mmoja blog ambaye alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuzitoa taarifa hii. Sasa siku ya jana Davido ameamua kuanza mwaka huu 2024 kwa kuionyesha familia yake mpya, yani yeye Chioma pamoja na watoto hawa mapacha. Kwa mara ya kwanza ni kushare video ambazo zinaonyesha wakiwa na watoto hao kama unavyo kwenye video hii. Hii ni video ambayo Davido aliamua kushare kwenye ukurasa kwa Instagram via Insta story, ikimuonyesha kwa yeye pamoja na Chioma na wakiwa na watoto hao, huku akiwa amewabeba katika magari maalum ya watoto wadogo, and wakionekana kuwa watu wenye furaha sana. Na hii ni video ambayo imeweza kuvutia watu wengi sana, hasa mashabiki wa Davido kutokea nchini Nigeria, lakini pia mataifa mbalimbali, ukizingatia ni msanii mkubwa, hivyo wengi wamempongeza kutokana na furaha hii ambayo wanao kwa sasa, ukizingatia ni muda kidogo umepita tangu wapatwe na pigo kubwa sana la kuondokewa na Ifeanyi. Tazama video hii na ushushe comment yako. Hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.